Ya habari za mchana ndugu jamaa na marafiki popote mlipo. Jina langu ni Thomas Kavishe, mchungaji wa kanisa la EAGT Mkuu Rombo. Napatikana wilaya ya Rombo mkoani Kilimanjaro. Karibuni sana. Ningependa kulijibu swali la ndugu Moses ambalo yeye ameuliza kwa habari ya ufugaji wa samaki aina ya kambale, kwamba anao kambale na wapo tu hawazaani, na pia alitaka kujua utaratibu wa kuzalisha hao kambale kitaalamu. La kwanza kabisa ningependa ndugu Moses ni kujibu kwamba kambale kwenye bwawa hawazaani kabisa. Kambale kwenye bwawa hawazaani kabisa. Kambale wanazaliana katika mazingira asilia, mazingira asilia, maji yanayotembea hapo kambale watazaana, lakini sio kwenye bwawa. Kwenye bwawa hawezi kuzaana kabisa. Kwa hiyo kama kambale unao na muda wote umekaa nao hujawahi kuona vifaranga, ni sahihi kabisa kwamba hawazalia. Lakini pili, hata kama wangezaliana kwenye bwawa hilo bado wangewala hao vifaranga wote, kwa sababu kambale wana tabia ya kula wenzao, yaani anayemzidi mwenzake anamla. Kwa hiyo ni vigumu sana, hata kama basi wangezaliana hapo kwenye bwawa wangewala hao vifaranga. Kwa hiyo ukitaka basi kupata vifaranga ni lazima hao kambale uwazalishe kwa njia ya kitaalamu. Mimi nimewahi kuzalisha hao kambale kwa njia ya kitaalamu, lakini ndugu yangu Moses nikuambie kwamba mimi sijasoma masomo hayo kwa maana ya kwamba labda nimesoma chuo. Hapana, mimi nilijifunza kwa njia ya internet na nikawa nimefanikiwa kutoa vifaranga. Ila basi kama ulivyotamani kwamba na wewe ungetaka uzalishe, napenda kukujulisha kwamba ni process ndefu sana, kwa sababu kwanza kuna vifaa ambavyo lazima uwe navyo, lazima uwe na maji safi, lazima uwe na aquarium, au usipokuwa na aquarium lazima uwe na mfumo wa maji ambayo basi utaweza kutumia wakati utakapotega yale mayai, kwamba maji yawe yanaingia na kutoka. Yaani kwa maana ya kwamba pale utakapotega yale mayai lazima pawe na mfumo wa maji yanayoingia, maji safi, ili oksijeni iwepo ya kutosha. Sasa ile namna ya kuseti sio kitu ambacho ninaweza nikakuelezea hapa katika kujibu swali lako. Labda baadaye tu ninaweza labda nikarusha maabara jinsi ilivyo, labda mimi nimetega vipi, kwa sababu unaweza ukatumia njia mbadala badala ya kuwa na aquarium ambayo sasa itakuwa na hita ambayo basi itakuwa ina kama maji ni ya baridi sana, unafunga hita ambayo itakuwa yale maji ni kama inayapasha kidogo yaweze kuwa kwenye joto linalotakiwa. Na pia lazima uwe na chombo cha kufua oxygen ama kuingiza oxygen. Sasa ndani ya aquarium unaweza ukaweka maji yale yale bila kuyabadilisha. Endapo utakuwa na mfumo huo ninaoueleza, mayai yataanguliwa vizuri kabisa kabisa. Tofauti na hapo basi, lazima utengeneze mfumo, lazima uwe na njia nyingine mbadala ambayo maji basi yatakuwa yanaingia kwenye lile eneo au yatakuwa yanadondoka kwenye eneo lile ambalo umetega mayai. Ni namna ambayo nimesema baadaye labda ninaweza nikairusha na ukaweza kuona. Lakini lazima pia uwe na homoni. Kuna homoni ya kumdunga jike ili kupevusha yale mayai, kwa sababu utaratibu tunaoufanya kwa kambale tunapozalisha maabara, Ni lazima umshike kambale jike, umtoe mayai, na yale mayai lazima yawe yamekomaa vizuri. Halafu mpasue kambale dume na uweze kutoa mbegu zake na kurutubisha yale mayai, ndipo sasa uweze kuweka aidha kwenye aquarium ama kwenye sehemu husika ya kufanya hachi. Sasa kwa maana hiyo, ningependa tu niseme lazima uwe na hivyo vitu nilivyotaja. Uwe na hiyo homoni ambayo hiyo homoni inatumika kumdunga jike kwa ajili ya kupevusha mayai, na pia lazima uwe na ujuzi wa kuweza kucheki mayai, kwa sababu samaki jike kama mayai yale sasa yamekomaa, kuna namna ambayo tunacheki. Unacheki yale mayai, kuna namna yanakuwa na rangi fulani ambayo inaonyesha sasa yamekomaa, lakini haimaanishi hata kama basi yale mayai yamekomaa kwamba sasa ndio uyatoe. Hapana, yanaweza yakawa hayajakomaa yote. Kwa hiyo lazima tumdunge ile sindano ya homoni kama nilivyosema, na ndani ya masaa 24 ukichunguza eneo ambalo utakalo, maanake yule samaki ukishamdunga ile sindano lazima umtenge na wenzake, umweke sehemu maalum, na ndani ya masaa 24 utakuta ameanza kutaga, ikimaanisha kwamba tayari mayai yale sasa yako tayari. Hapo ndipo unaweza ukamkamua yale mayai, alafu ukapasua dume na kutoa mbegu zake na kurutubisha yale mayai. Sasa ni njia za kitaalamu ambazo lazima uwe unajua. Mimi mwenyewe kama nilivyosema, nilijifunza kwenye intaneti. Kwa kujifunza kwenye intaneti, kwa kuangalia klipu mbalimbali, kutembelea magrupu mbalimbali kwa njia ya mtandao, nikaweza kujifunza. Mimi nilitega mayai mara mbili na mara zote mbili mayai yaliharibika. Yaani jaribio la kwanza nilifeli, mayai yaliharibika. Jaribio la pili nilifeli, yaliharibika. Jaribio la tatu ndipo nikafaulu, wakatoka vifaranga wengi. Na nilipoendelea niliweza kutoa vifaranga wengi sana, kwa sababu tayari nilikuwa nimeshagundua sasa ni wapi nilikosea, ni wapi sikufanya kwa usahihi. Haya ni mambo ya kitaalamu, lakini sitaki nikuvunje moyo Bwana Moses. Kama unatamani basi kuzalisha vifaranga wa kambale mwenyewe, inawezekana, kwa sababu mimi kama nilivyokueleza sijawahi kukaa darasani wala chuo cha aina yoyote nikajifunza, ila kwa sababu na mimi nilikuwa na kiu kama wewe unavyosema, nilijifunza kwa njia ya mtandao na nikafaulu. Kwa hiyo nikutie moyo kwamba inawezekana kabisa na wewe ukafaulu ukazalisha, au ukatafuta mtaalamu yoyote akakuelekeza. Tofauti na hapo, itakulazimu tu Bwana Moses uwe unanunua vifaranga kwa wale wanaozalisha. Na kwa habari ya kulisha, nafikiri utakuwa unaelewa kwa sababu tayari umesema kwamba kambale unao, ila tu inapofika basi umekusudia kwamba unataka kuzalisha, lazima uhakikishe kwamba pia wale samaki utawalisha vizuri, utawalisha chakula bora. Hiyo pia itakusaidia yale mayai kukomaa haraka ama kuwa bora pia, kwa sababu chochote ambacho kinakula vizuri, awe ni mnyama, hata sisi binadamu, kutakuwa na ubora wake. Lakini kama basi wenyewe hawapati chakula cha kushiba, hata yale madume yenyewe ya kambale, kama chakula unacholisha ni chakula hafifu, chakula ambacho hakina virutubisho vyote, kitakachofanyika ni kwamba utampasua dume, lakini utakuta hana mbegu. Ni kitu cha kushangaa, yani hana mbegu kabisa. Lakini kama wanalishwa vizuri, unakuta wako vizuri na vifaranga wako watatoka vizuri kabisa. Basi unaweza ukaweka komenti zako hapo chini, tukaendelea kushare, tukaendelea kushauriana. Lengo ni kujengana, ili kwamba usikae tu bila kazi. Kazi zipo, na niwashauri sana, hasa vijana, mpo mliomaliza vyuo, wengine mna digrii.
Na hamjapata ajira, usikae tu ukasema kwamba hamna ajira ukabaki kulaumu serikali. Unaweza bado ukajiajiri mwenyewe, unaweza ukajiongeza, siku hizi wanasema ukajiajiri mwenyewe na maisha yakaenda. Mungu akubariki sana.